Hivi Jennifer, maisha na hali yetu tuliokuwa nayo nadhani unaijua. Hivi kwa nini umeamua kufanya upuuzi? Hivi huoni kama unanichafua mimi katika jamii? Hivi unadhani sasa hivi jamii itanichukuliaje mimi? Hmm? Jamii mimi inanionaje? Heshima yote niliokuwa nayo mtaani, leo umenivua nguo mdogo wangu. Unajua katika familia yetu tumezaliwa wawili tu. Baba na mama wote wamefariki. Mimi ndo nimebaki kuwa kama nguzo pekee kwako. Nimepanga chumba mdogo wangu tuishi wote, japokuwa dada na kaka. Sawa? Na watu wote mtaa mzima wanajua mimi wewe ni dada yangu. Leo umeamua kubeba ujauzito humu ndani. Huoni kama unanidhalilisha? Huoni kama unanivua nguo? Umenikera sana. Umeniudhi sana. Jennifer, niambie ujauzito wa nani? Wewe ujauzito ni wa nani? Na kwa nini? Basi kama unaona unamthamini unampenda, ungemleta kwangu kwa heshima. Eh? Angekuja angejitambulisha kwangu. Kama ulikuwa unahitaji kwenda kuishi naye, ungeenda kuishi naye. Ila kuliko ni kuja hapo uniletea ujauzito huna baba. Na mwenyewe unajua maisha jinsi yalivyo. Jennifer, naomba uniambie ujauzito ni wa nani? Na kama utashindwa kuniambia ujauzito huu ni wa nani, naomba chumbani kwangu uondoke, kwa maana sitaki kuvulika ngoma. Nitaweka wapi sura yangu kwa walimwengu? Niambie Jennifer, nitajificha wapi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nitakuwa mgeni wa nani Jennifer? Eh? Jennifer? Ah! Mpaka kesho asubuhi naomba uniambie ujauzito ni wa nani na uende kwa aliyekupa ujauzito. Mimi siwezi kuishi naye humu ndani. Siwezi Jennifer. Inatosha.